Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na shemeji wa kiongozi wa Togo akamatwa baada ya kutoa wito wa kusitishwa kwa utawala wa kifamilia. Mfumo wa NASA wa Israel wa kuzuia makombora. Iron Beam tayari kwa matumizi ya kijeshi mwaka huu. Saudi Arabia, Pakistan na Pakistan zatia saini makubaliano ya ulinzi huku kukiwa na hali ya wasiwasi katika kanda yao. Vinitete kugawanywa kwa familia. Mahakama ya Ukraine yawapa wazazi wa marehemu nusu ya vinitete. Na Israeli yawaondoa kwa nguvu wakazi wa kusini mwa Syria. Shirika la Human Rights Watch lasema. Naam, natumai duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Waziri wa zamani wa ulinzi na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Togo, Marguerite Nakade, amekamatwa kulingana na vyombo vya usalama. Nakade, ambaye ni shemeji wa kiongozi wa muda mrefu Faure Gnassingbe, hivi karibuni alitoa wito kwa kujiuzulu kwa kuwataka wanajeshi kusimama na wananchi katika kukomesha miongo kadhaa ya utawala wa kuridhishana. Alikamatwa kwa vitendo vizito ikiwa ni pamoja na kuonekana hadharani hivi majuzi akiwachochea wanajeshi kufanya uasi, chanzo cha polisi kilifahamisha shirika la habari la AFP. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kuwa alikamatwa na vikosi vya usalama nyumbani kwake katika mji mkuu wa Lome siku ya Jumatano. Togo hivi majuzi ilikumbwa na maandamano mabaya ya kumtaka Gnassingbe ajiuzulu na kuachilia wafungwa wa kisiasa. Maandamano hayo yaliwadia huku kukiwa na hasira ya wananchi na kuchoshwa na utawala unaoongozwa na familia ambayo umekuwa madarakani kwa miongo sita. Gnassingbe ambaye ameongoza nchi hiyo tangu mwaka 2005 akimrithi baba yake Gnassingbe Eyadema ambaye alikuwa ametawala kwa miaka 38 kutoka mwaka 1967. Muundo wa kikatiba ambao ulimruhusu Gnassingbe kuongeza muda wake wa kushikilia mamlaka huku akihamia nafasi mpya kama rais kwa baraza la mawaziri ulichochea zaidi ya maandamano hayo. Mnamo Mei, Gnassingbe aliapishwa katika nafasi mpya ambayo ni afisi ya juu zaidi katika tawi la mtendaji wa serikali na haina ukomo rasmi wa muda. Mfumo wa gharama ya chini unaotegemea nguvu ya lesa unaolenga kuharibu makombora yanayoingia na umekamilisha majaribio ya mafanikio utakuwa tayari kutumika na jeshi baadaye mwaka huu, Wizara ya Ulinzi ya Israeli imesema Jumatano. Mifumo hiyo iliyoundwa na Rafael Advanced Defense System Iron Beam itasaidiana na Iron Dome ya Israel, mifumo ya David's Sling na mshale wa kuzuia makombora ambayo imetumiwa kuzuia maelfu ya maroketi yaliyorushwa na wanamgambo wa Hamas huko Gaza na Hezbollah kutoka Lebanon na Wahouthi huko Yemen.
Mifumo ya Elbit ambayo ilizalisha lesa ilikuwa mshirika katika mradi huo. Vipokezi vya sasa vya roketi vinagharimu angalau dola zipatazo 50,000 kila kimoja, ilhali gharama yake haitumiki kwa leza ambayo inalenga zaidi ya makombora madogo na droni. Baada ya miaka ya mafanikio hayo, wizara ilisema ilifanyia majaribio Iron Beam kwa wiki kadhaa kusini mwa Israel na kuthibitisha ufanisi wake katika usaidizi kamili wa uendeshaji wa kunasa roketi, ndege na UAVs katika matukio mbalimbali ya utendakazi. Pakistan na Saudi Arabia imetangaza kutia saini mkataba wa ulinzi ambao unaeleza kuwa uchokozi wowote dhidi ya nchi yoyote itakayochukuliwa kuwa ni kitendo cha chuki dhidi ya zote mbili. Makubaliano ya kiulinzi kati ya Saudi Arabia na Pakistan, nchi yenye silaha za nyuklia, yanaimarisha kwa kiasi kikubwa ushirikiano wa kiusalama kati ya nchi hizo mbili katika wakati ambapo mvutano unaongezeka katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif alitia saini mkataba wa kimkakati wa ulinzi wa pamoja wakati wa ziara yake nchini Saudi Arabia. Taarifa ya pamoja na nchi hizo mbili inasema kwamba makubaliano haya yanaegemezwa kwenye mshikamano wa Kiislamu na maslahi ya pamoja ya kimkakati. Kashfa ilizuka huko Dnipro nchini Ukraine kuhusu uamuzi wa mahakama kuhusu vinitete vya marehemu vilivyohifadhiwa. Kinyume na mapenzi ya mke wa marehemu, mahakama iliamua kuhamisha nusu ya vinitete hivyo kwa babu na bibi wa watoto watarajiwa na kumwachia mjane wa marehemu nusu nyingine. Mwanamke huyo mchanga anapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa mahakama za juu zaidi, na wataalamu wanasema ni uamuzi wa mahakama ambao haujawahi kushuhudiwa, ambao unaweza kuwa na matokeo mabaya katika siku zijazo. Kesi hii imeendelea kwa takribani miaka miwili, lakini inaonekana kwamba haitaishia kwa uamuzi huu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limevishutumu vikosi vya Israeli kuwahamisha wakazi wa vijiji vya kusini mwa Syria kwa nguvu. Haya yanajiri huku televisheni ya taifa ya Syria ikiripoti kuwa wanajeshi wa Israeli waliokamata watu wanne katika mkoa wa Quneitra kusini mwa Syria siku ya Jumatano. Jeshi la Israeli limesema lilihusika katika shughuli za kigaidi. Ripoti ya Human Rights Watch limesema kuwa vikosi vya Israeli ambavyo vimeteka maeneo ya kusini mwa Syria tangu Desemba mwaka 2024 vimefanya msururu wa dhuluma dhidi ya idadi ya watu. Shirika hilo limenukuu jeshi la Israeli likisema kuwa shughuli zake zinafuata sheria za kimataifa na kwamba itekelezwa kusini mwa Syria kuwalinda raia wa taifa la Israel. Familia za abiria wanne waliofariki kwenye ndege ya Air India ilianguka mwezi Juni wamewasilisha kesi nchini Marekani dhidi ya kampuni ya ndege ya Boeing na kampuni ya kutengeneza vipuri vya ndege vya Honeywell, wakizishutumu kampuni hizo kwa uzembe. Kesi hiyo iliwasilishwa Jumanne, ilisema swichi zenye hitilafu za mafuta ilisababisha ajali hiyo na kuzishutumu kampuni hizo kwa kutofanya lolote licha ya kufahamu hatari za muundo wa ndege hiyo. Ndege ya Air India 7171 iliyokuwa ikielekea London Gatwick Boeing 787 ilianguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka Ahmedabad na kuwaua watu 260. Swichi za mafuta zimekuwa angalizo kwa wachunguzi baada ya uchunguzi wa awali kubaini kuwa kufuata mafuta ya engine yalikatika muda mfupi baada ya ndege kupaa. Guinea inatazamia kupiga kura Jumapili katika kura ya maoni kuhusu katiba mpya ambayo itamruhusu kiongozi wa kijeshi Mamady Doumbouya kuwania urais, jambo ambalo aliapa kutolifanya alipochukua mamlaka miaka 4 iliyopita. Jumatano ilikuwa ni siku ya mwisho ya kampeni ya kura ya maoni, jaribio la hivi punde zaidi katika kipindi cha mpito cha kisiasa Afrika Magharibi na Kati, kwa mapinduzi 8 kati ya 2023 yamesababisha hali ya kisiasa ya kikanda hiyo kubadilika. Mkataba wa mpito uliopitishwa baada ya mapinduzi ya Septemba mwaka 2021 ulisema wanajeshi watazuiwa kugombea katika uchaguzi za kitaifa zijazo na za mitaa, lakini katiba mpya haijumuishi kipengee hicho. Doumbouya hajasema mipango yake ni ipi. Wakosoaji wake wamekosoa kura hiyo ya maoni kuwa ni kunyakua madaraka. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati basi moja kwa moja tutakuwa tunaelekea katika habari za ripoti za waandishi wa habari kutokea maeneo tofauti duniani. Afisa mkuu wa Urusi amezuru maeneo yaliyokuwa yakishikiliwa na wanajeshi wa nchi yake nchini Ukraine siku ya Jumatano na kusema kuwa vikosi vya Urusi vinasonga mbele kila upande, huku mapigano makali zaidi yakitokea karibu na kituo cha vifaa cha Pokrovski. Jenerali Valery Gerasimov, mkuu wa majeshi ya Urusi, katika kile ambacho Moscow ilikiita operesheni maalum ya kijeshi, amesema wanajeshi wa Urusi walikuwa wanapiga hatua katika eneo la mashariki ya Donetsk, kitovu cha mzozo katika mikoa ya Zaporozhye na Dnipropetrovsk. Jeshi la Israel limeongeza kasi ya mashambulio ya ardhini Gaza na kutoa amri ya raia kuondoka, huku ripoti zikisema watu 24 wameuawa ndani ya saa 24 zilizopita. Utafiti wa AP NORC umeonyesha karibu nusu ya Wamarekani sasa wanaona hatua ya kijeshi ya Israel imepitiliza, wakati idadi ya vifo Gaza imepita watu 65,000 na asilimia 90 ya wakazi wamepoteza makazi yao. Zainab Aziz na taarifa hiyo kwa kina.
Hawataki kuondoka, wanasema hakuna mahala salama pa kwenda. Mito inaongezeka kimataifa kulaani hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza, kulingana na utafiti wa maoni uliofanywa na AP NORC, ambacho ni kituo cha utafiti wa masuala ya umma cha shirika la utangazaji la Associated Press. Wamarekani wanatoa maoni yao kwa kusema hatua za kijeshi za Israel katika eneo la Wapalestina kufikia sasa zimepita kiasi kuliko katika nyakati za mwanzo wa vita. Utafiti huo umebaini asilimia 40 zaidi ya watu wa Marekani wanaona kuwa hatua ya kijeshi ya Israel imepitiliza kiwango. Mpaka sasa Israel imeharibu eneo kubwa la Gaza na karibu asilimia 90 ya watu wamepoteza makazi yao, hali ambayo imesababisha janga la kibinadamu, huku wataalamu wakitangaza baa la njaa katika mji wa Gaza. Wakati huo huo, Umoja wa Falme za Kiarabu umesema unaweza kupunguza uhusiano wa kidiplomasia na Israel ikiwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu itaamua kuchukua sehemu au eneo lote la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel. Umoja wa Falme za Kiarabu ni mojawapo ya mataifa machache ya Kiarabu yenye mahusiano ya kidiplomasia na Israel, na hivyo kupunguza uhusiano na Israel itakuwa ni hatua kubwa ya kurudi nyuma kwa mkataba wa Abraham unaozingatia sera ya nje iliyosainiwa na Rais wa Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambayo inatazamwa kuwa ni mafanikio makubwa. Serikali ya Israel hivi karibuni imeonyesha waziwazi kwamba inataka kuunyakua Ukingo wa Magharibi uliotekwa pamoja na eneo la Jerusalem Mashariki katika vita vya mwaka 1967. Umoja wa Mataifa na nchi nyingi duniani zinapinga hatua hiyo. Kwa Netanyahu ambaye muungano wake unategemea vyama vya siasa za mrengo mkali wa kulia, hatua hiyo ikifaulu itamsaidia kupata ushindi katika uchaguzi unaotarajiwa mwaka ujao. Wakati hayo yakiendelea, Shirika la Israel la kutetea haki la Peace Now limezindua kampeni kwa ajili ya kutambuliwa taifa la Wapalestina katika wakati ambapo nchi kadhaa zinajiandaa kutambua utaifa wa Palestina wiki ijayo kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Zidi kusonga mbele katika hatua hii, msikilizaji, ambapo tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo kwa kina, tuone kwamba ni kipi ambacho kinajitokeza, ambapo Umoja wa Falme za Kiarabu unatishia kupunguza uhusiano. Saudi Arabia na Pakistan wamesaini makubaliano ya ushirikiano wa kiulinzi mjini Riyadh, ambapo shambulio dhidi ya nchi moja itahesabiwa kama shambulio dhidi ya zote mbili. Makubaliano haya yametajwa kama ujumbe kwa Israel, yakifanyika siku chache baada ya shambulio la Israel nchini Qatar iliyowalenga viongozi wa Hamas. Ushirikiano huu unaweza kubadili mizani ya nguvu za kiusalama Mashariki ya Kati, kuimarisha ushawishi wa Saudi Arabia na Pakistan na kuongeza presha ya kijeshi na kidiplomasia dhidi ya Israel.
Saudi Arabia, lakini tishio hasa la kimadhehebu liliwafanya wabaki vile. Lakini mara hii imekuwa ni tofauti kiasi, kwa sababu makubaliano haya yamekuwa sio ishara ile ambayo ilizoeleka zamani dhidi ya Irani, lakini mara hii yanaonekana zaidi yamelenga tishio la Israeli, na huku ikionekana kama Irani wanaunga mkono hayo makubaliano.
Na sehemu ya makubaliano hayo imesema uvamizi wa nchi mojawapo kati ya hizo utakuwa ni uvamizi wa mataifa yote. Je, kipengele hiki kinamaanisha nini hasa kwenye usalama lakini wa mataifa yote mawili?
Bila shaka hiki kipengele kimekusudia kuibeba zaidi Saudi Arabia kwenye tishio lolote, na Saudi Arabia huenda ameamua kukaa kwenye kivuli sasa cha nyuklia ya Pakistan, na uamuzi huu kuwa atakayeguswa yoyote tutaingia wote pamoja. Unafahamu kuwa Pakistani ni moja ya majeshi bora kabisa duniani, kwenye top 10 wanaingia moja kwa moja kwa katika majeshi makubwa yenye nguvu duniani. Kwa hiyo Saudi Arabia ambaye hivi karibuni amekuwa akiboresha uwezo wa jeshi lake kwa kiwango kikubwa, anaona kabisa kuwa huenda ana nguvu, lakini unajua nchi inapokuwa haina nyuklia huwa unahisi kama hauna ulinzi kamili. Kwa hiyo ni kama vile Saudi Arabia anakwenda kwenye kivuli cha Pakistan.
Cha Pakistan. Na hii ni kwa sababu Pakistan ni taifa pekee la Kiislamu lenye nguvu ya nyuklia. Sasa chini ya makubaliano kama haya, unadhani pengine kutakuwa sasa na usawa wa kimabavu tukiliangazia hilo la nyuklia kati ya mataifa hayo ya Kiislamu na Israel?
Usawa unaweza usipatikane kwa sababu ni siku nyingi dunia imekuwa ikilalamika kwenye usawa huo, na ndio maana unaweza kuona kuwa nchi kama Irani ambayo imekuwa na mgogoro mkubwa na nchi za magharibi kwenye masuala ya nyuklia, lakini Irani anabaki kuwa yeye ni mwanachama wa IAEA, lakini pia ni mwanachama wa NPT. Wakati washirika wengine ambao wanamiliki nyuklia si wanachama wa IAEA wala NPT na bado wameendelea kuwa vile. Kwa hiyo ule usawa haupatikani wa moja kwa moja usawa, lakini kinga hii ambayo Saudi Arabia anayo ni kinga moja nzuri, unaweza kusema ni moja ya kinga imara kabisa ambazo amezitafuta hivi karibuni. Sasa kwenye usawa inakuwa sio sawa, lakini bado Saudi Arabia yuko kwenye kivuli salama.
Na baadhi ya wafuatiliaji wanasema Marekani pengine haitayafurahia sana makubaliano haya na itayachukulia kama ishara ya kutokuaminiana baada ya kuwa mdhamini pekee na wa muda mrefu wa usalama kwenye mataifa mengi ya Ghuba ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia. Wewe una mtizamo upi?
Kama Marekani anaweza kuchukulia kwa taswira hiyo, alitakiwa ajitathmini kabla ya Saudi Arabia, kwa sababu hata washirika wake waaminifu tayari hivi sasa wamekuwa wakiangazia ulinzi binafsi, ikiwemo nchi za Ulaya ambazo wameona kuwa miaka 80 ya ulinzi wa Marekani ni kama vile haiaminiki tena, na wanaona kuwa tishio kubwa limekuwa Marekani kuzidi hata walikoaminishwa kuwa labda Urusi ni tishio kwenu. Si Saudi Arabia peke yake anayeona kuwa Marekani hastahili tena kuwalinda, kwa sababu hata Qatar alikuwa chini ya ulinzi wa Marekani, lakini ameshambuliwa huku Marekani akisema hana habari. Kwa hiyo ni kama vile imepeleka ujumbe kwa washirika wengi wa Marekani kutokumwamini.
Na unadhani baada ya kitisho hiki pengine ni wakati sasa wa mataifa kufanya miungano mikubwa zaidi ili kuweza kukabiliana na vitisho vya kigeni?
Nadhani hilo linaweza likaendelea mbele, kwa sababu nilimsikia waziri wa ulinzi wa Pakistan Khawaja Asif akihojiwa, alisema kuwa wanakusudia kuongeza nchi zaidi, hasa walitaja nchi za Kiislamu. Nadhani wazo lao liliungwa mkono na nchi kama Irani waliunga mkono, Uturuki waliunga mkono suala kama hilo, na nchi zingine ambazo ni Waislamu, kuliko kutegemea usalama wa magharibi ambao umekuwa ukiwasaliti mara kwa mara.
Ni mahojiano hapo ambapo Lian Mtono amefanya, ambapo ni masuala ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa kina, tuone kuwa ni lipi linajitokeza katika eneo hilo. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Awamu hii tunashirikiana na shirika la DW kwenye ripoti za waandishi wa habari. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais Donald Trump wa Marekani wamesaini mkataba wa uwekezaji na ushirikiano katika akili mnemba AI, teknolojia ya nishati ya nyuklia wenye thamani ya pauni bilioni 150. Babu Abdalla na taarifa hiyo.
Mkataba huo waliouita wa ustawi wa kiteknolojia wenye thamani ya pauni za Uingereza bilioni 150 sawa na dola bilioni 205 za Marekani, ambao unatazamiwa kuwa na mafanikio makubwa ya kiuwekezaji kwa makampuni ya teknolojia ya Marekani nchini Uingereza. Trump ameyaita makubaliano hayo ya pili kwa mataifa yao katika kipindi cha utawala wake, yakitanguliwa na yale ya mwaka 2019 kuwa ya kudumu ambayo hayatakuja kuvunjika.
Leo tunaingia makubaliano ya kuyasogeza mahusiano yetu karibu zaidi kuliko hapo awali. Tumefanya baadhi ya mambo ambayo ni mazuri kifedha kwa nchi zote mbili na tunafanya kazi inayotuweka pamoja. Nadhani ni kifungo kisichoweza kuvunjika bila kujali tunachofanya leo. Nadhani haiwezi kuvunjika.
Kwa upande wake, Starmer aliyeuita mkataba huo kuwa kipekee amesema mbali na kuimarisha ulinzi, mkataba huo utastawisha pia maisha ya watu na mahusiano wa siku za usoni kati ya mataifa hayo mawili yenye uhusiano wa jadi. Uingereza inategemea kupata uwekezaji wa pauni bilioni 150 sawa na dola 173 za Kimarekani kutoka kwa makampuni makubwa ya Marekani kama vile Blackstone na Palantir. Kando na makubaliano hayo ya kibiashara na uwekezaji, viongozi hao wawili wamezungumzia mzozo kati ya Urusi na Ukraine, ambapo Starmer anajiweka kama daraja kati ya Trump na washirika wa Marekani barani Ulaya katika vita vya Ukraine. Amesema anaamini kutakuwa na kupata ahadi zaidi zenye maslahi kwa Kiev kutoka kwa kiongozi huyo wa Marekani. Kuhusiana na swala la mzozo wa Israel na Palestina, Trump alielezea upinzani wake dhidi ya hatua ya Uingereza na mataifa mengine ya Ulaya kutaka kulitambua taifa la Palestina, ingawa aliweka wazi kuwa hawezi kuingilia msimamo wa Waziri Mkuu Starmer.
Tutakuwa nafuatilia taarifa hiyo tuone ni yapi ambayo anajiri, kwa sababu mkutano wa Umoja wa Mataifa unafanyika mwezi huu ambapo mengi yatakuwa yanajichipuza ndani ya mkutano huo. Nazidi kusonga mbele kwenye Afrika Leo Jioni, ambapo naungana naye Sam Mwasimba kwa taarifa ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametembelea Donetsk na kutangaza kuwa vikosi vya Ukraine vimeshakomboa kilomita 160 za mraba maeneo 9 ya makazi kutoka kwa wanajeshi wa Urusi.
Makazi yameshakombolewa na wavamizi kufurushwa na wanajeshi hao wa Ukraine.
Kwa hakika wanajeshi wetu wanaonyima fursa wavamizi wetu kufanya operesheni ya mashambulizi makubwa ambayo wamekuwa wakiyapanga kwa muda mrefu na kuendelea nayo.
Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha hali ilivyo kwenye uwanja wa vita, lakini Rais Zelensky akizungumza kwa njia ya video amesema mapambano ni makali katika eneo la Dobropillia ambako Urusi ilikuwa na udhibiti mkubwa kufikia katikati ya mwezi Agosti, lakini pia kwenye eneo la Pokrovsk, mkoa wa Donetsk uliokaliwa kwa muda na Urusi, lakini ambao Moscow inataka Kiev iuachilie kabisa kabla ya kufanyika mazungumzo yote ya amani, bado umebakia kuwa eneo linaloshuhudia mapigano makali. Ukraine imesema droni zake zimeshambulia vituo vya kusafisha mafuta nchini Urusi katika kampeni yake ya mashambulizi yanayolenga kuvuruga sekta ya mafuta na gesi ya nchi hiyo ya Urusi. Hivi leo Urusi imeshambulia kwa bomu na kuua watu watano katika eneo linaloitwa Kotsienivska, kiasi kilomita 40.
Kutoka Dobropillia. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi imesema inataraji kwamba maafisa wa kijeshi wa Marekani walioshiriki luteka za kijeshi hivi karibuni kwenye eneo la Zapad walifanikiwa kuona hali halisi inayoonyesha kwamba Urusi sio kitisho kwa jumuiya ya kujihami ya NATO. Luteka hiyo ya kijeshi ya siku 5 iliyomalizika siku ya Jumanne wiki hii ilijumuisha mazoezi ya kijeshi yaliyohusisha silaha za kisasa za Urusi yakiwemo makombora ya masafa marefu. Wakati vita ikiripotiwa kupamba moto mashariki mwa Ukraine, kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba nchi hiyo iko tayari kufikia makubaliano juu ya mpango wa amani na Ukraine chini ya sharti kwamba maslahi ya Warusi ndani ya Ukraine yanalindwa. Lavrov ameyasema hayo hivi leo kwenye mahojiano na shirika moja la habari la nchini Urusi.
Asante sana Saumu Simba kwa habari hizo. Iwapo basi unaungana nasi hujakosea, ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa na shirika la DW. Juhudi za suluhishi la Qatar na Marekani zimeendelea kutafuta amani kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23, huku Kinshasa na Kigali wakilaumiana kwa kuendeleza mapigano. Mazungumzo hayo yamekuwa yakifanyika katika mji wa Washington na Doha tangu mwaka 2022, lakini yamekwama kutokana na masharti makali ya kutokuaminiana. Doto Blendo na taarifa hiyo kwa kina.
Na kuegemea zaidi kile ambacho kiliandikwa na kukubaliana katika mikataba ya awali chini ya viongozi kutoka Afrika. Miongoni mwa masharti ambayo kila upande umeweka msimamo mkali kabla ya makubaliano ya kusitisha mapigano ni waasi kushinikiza wafungwa wote walio chini ya serikali ya Kinshasa waachiliwe huru mara moja, huku Kongo ikigoma kutekeleza sharti hilo pamoja na lile la kuyaachia baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa chini ya himaya ya waasi. Ripoti ya pamoja kati ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu imearifu juu ya uwepo wa mateso na matukio ya ubakaji unaofanywa na pande zote mbili kipindi kifupi tangu kufikiwa kwa makubaliano ya amani ya awali kuanzia yale ya Washington na kisha Doha, hali ambayo inazidisha kutokuaminiana na kuiweka hatima ya mazungumzo hayo ya kusaka amani yanayoongozwa na Doha na Washington kwenye njia panda. Shirika la habari la Reuters limewanukuu maafisa wa serikali ya Kongo, viongozi wa waasi na wanadiplomasia wakidai kuwa pande zote mbili bado haziaminiani na zimekuwa zikipeleka mamia ya vijana wa kiume huko mashariki mwa Kongo, ambapo kumekuwa na mashambulizi yasiyo na ukomo kati ya waasi na majeshi ya serikali. Washington iliarifu hapo awali kuwa mazungumzo ya amani yatarajia kumaliza mzozo huo mwezi Agasti. Hata hivyo, juhudi hizo hazikufanikiwa kutokana na pande zote mbili kushindwa kupeleka wapatanishi muhimu katika kikao hicho cha kusaka amani. Wakati serikali mjini Kinshasa ikikaa kimya na kutokujibu chochote kuhusu tuhuma za kukwamisha mazungumzo ya kusaka amani, Kigali imeilaumu ripoti ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu kwa madai kuwa yanaichafua taswira ya Rwanda. Afisa mmoja katika ofisi ya rais huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo ambaye alikataa kutajwa jina lake alisema lengo la waasi ni kuipindua serikali, ndio maana jeshi la nchi hiyo linazidi kujiimarisha na kuwakabili waasi hao. Wenyewe waasi wa kundi la M23 wameendelea na ukimya wao na kutokusema chochote juu ya uhusiano wake na Rwanda au mkakati wao juu ya ardhi wanayoikalia ndani ya Kongo.
Asante sana, zidi kusonga mbele. Wakati huu basi ni wakati mwafaka msikilizaji, ambapo tunakuomba simama kituo hiki. Kituo kipi? Radio Fortune Africa kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake na station transmitter link yenye uwezo wa kupeperusha matangazo yake na kufikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia PB namba ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka kuelekea na kuelekeza kwa Lilian Mtono katika yanayovuma kwenye mawasiliano.
Taarifa haijaeleza zaidi kwa kina.
Haijaeleza. Mhm. Mhm.
Mahakama imesema licha ya kutumikia kifungo hicho maisha, lakini pia ataongezwa miaka 5 kwa sababu amekwenda kinyume na kifungu cha masuala ya haki za binadamu.
Mm.
Maoni ni mengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini nisome maoni ya Kapala Isa, anasema watoto wanapaswa kulindwa na kupendwa, ukatili wote unaumiza sana, tuogope hasa ukatili unaofanyika nyumbani, nyumba zina siri nyingi.
Mm.
John Mike anasema serikali inapaswa kuwasaidia watoto wanaotendewa vibaya, tunahitaji sehemu salama za kusema bila ya watoto kuogopa.
Mhm. Mhm.
Sasa nikupe habari ya kuchekesha.
Haya, nicheke kwanza.
Haya ndo mambo unayopenda. Huko Pakistan, huko Japan, kumekamatwa timu ya mpira feki kutoka nchini Pakistan wakiwa na nyaraka za uongo na kwamba wao wamekuja kufanya mazoezi tu kutoka Pakistan kwenda Japani.
Mm. Kwa kweli mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mno mno mno, na hatuna nafasi. Uchunguzi wa awali unabaini kwamba nyaraka zao, pasipoti pamoja na jezi walizovaa zilikuwa tu ni zote ni feki.
Mm.
Huo ni mtandao wa kusafirisha binadamu ambao unaongozwa na mhalifu ambaye tayari anajiita jina la Silicon, yuko huko Pakistan na tayari mara kadhaa amekuwa akitumia mbinu kadhaa, lakini hii mbinu ya michezo ni mara yake ya kwanza, na ubaya ni kwamba timu yote ya watu 13 wamerejeshwa nchini Pakistan.
Mm. Mhm. Ni mara ya kwanza. Mm. Basi ndio imebuma hiyo, wanasema Waswahili.
He, mtihani kwelikweli. Maoni ya watu wa mitandaoni, anaitwa Aliraza anasema aibu kweli kweli kwa Pakistan.
Mm, mm,
Michezo ni heshima, si njia ya kutoroka nchini. Serikali ichukue hatua. Fatima Nuru, watu hawa wanalaghaiwa kwa matumaini ya maisha bora. Tuangalie pia mizizi ya umaskini na ukosefu wa fursa na vita.
mm, mm,
Sana Ahmed anasema hii ni fedheha sana kwa nchi yangu, kwa fedheha pia kwa shirikisho la Pakistan Football Federation na taasisi za michezo.
mm, mm.
Wapi uthibitisho kwamba timu hii ipo? Basi hata wao hawazingatii hilo. Lilian, niishie hapa ziliomo katika mitandao ya kijamii.
Asante sana. Labda jamani, kwa kweli dunia na mambo mengi. Wangesema dunia simama, mimi niteremke, maanake
Imagine inazunguka, tunalalamikia huko juu, tunaikwaje?
hadi timu feki.
We, mimi sishuki, hata ikisimama sishuki.
Basi tugeukie kwenye mitandao yetu ya kijamii na moja kwa moja nianze mimi kusoma maoni kwenye ukurasa wa YouTube hapa. Namwona Mugishagwe kutokea Bukoba Vijijini anasema makubaliano ya Saudi Arabia na Pakistani yawe ushirikiano wa kweli. Edward Mayenga ametuandikia kutokea Bariadi, Tanzania, anasema niwatakie ushirikiano mwema, lakini chonde chonde dunia ijitafakari kuhusu utaifa wa Palestina, utaifa wa Wapalestina wanaokufa. Deus de Ditmalia kutoka Moshi anasema anamtakia mkutano mwema kansela wa Ujerumani huko Uhispania, uwe wa kudumisha amani kati ya pande hizo mbili.
Ukurasa wetu wa Facebook, matangazo haya pia yanapatikana mubashara. Naomba nisome ujumbe wa msikilizaji anaitwa Shadidi Idrisa maarufu kama Baba D, anasema anawatakia kila la heri katika mazungumzo yenu Trump na Starmer huko Uingereza, mtakayojadili yawe ya kuleta afya katika mahusiano ya kimaendeleo. Thomas Mayunga wa Geita, Tanzania anasema kila la heri Saudi Arabia na Pakistan katika ushirikiano wenu. Naamini muungano huu utaimarisha ulinzi wa mataifa yenu. Kabanzi Jan kutoka DRC anasema kwa yanayoendelea kule Uingereza tutashuhudia maneno mengi tu duniani, sababu viongozi wetu hawa wana matatizo sana kuhusu kufanya biashara mbalimbali.
Haya, Ali Mrangi wa Urusi anasema Urusi na Ukraine, vita yenu ni kama homa ya kiuchumi kwani hiyo vita ina tuzo ama? Haya. Isaya Sambo anasema wananchi wa Gaza waendelee kujiondoa eneo la vita, kwa maana hakuna msaada utakaotolewa kunusuru maisha yao wala ardhi wala mali zao. Na Doto Nyerere anasema kinachoendelea huko Gaza na Israel sintofahamu, Umoja wa Mataifa hamuoni.
Ukurasa wa Facebook anaitwa Nzoisaba Gian Cloud anasema asante Deutsche Welle Kiswahili kwa matangazo yenu mazuri ya jioni. Ninawapata vyema nikiwa Bujumbura, Burundi. Ninawategea sikio kwa utulivu mkubwa. Shukrani sana kwa kutusikiliza. David Seshenga anasema tuko pamoja katika matangazo haya jioni mpaka tamati ya matangazo haya.
Na kwenye Instagram Frank Shayo wa Arusha, Sakina anasema kila laheri Pakistan na Saudi Arabia kwenye mahusiano yenu. Masanja Kuyanja anasema pongezi kwa nchi za Saudi Arabia na Pakistan kwa makubaliano hayo ya ulinzi. Levin Kalesi Ndege akiwa Kilema Pofu anasema hongera DW kwa matangazo yenu mazuri, mnavuma mpaka huku kijijini Kilema Pofu. Asante sana na ninakushukuru sana kwa kuungana nasi. Hivi ndivyo tunavyohitimisha matangazo haya ya jioni. Studioni ulikuwa nami Lilian Mtono, upande wa pili alikuwa Najet. Tunakutakia jioni njema.
Asante sana Lilian Mtono na vile na Najita kwa uelekezi huo katika matangazo awamu ya pili. Nasikia Waswahili wanaposema imebuma ni kwamba imeharibika, ndio kubuma huko. Haya, mi nakuelekeza kwenye kiziba mkonga kabla sijaondoka studioni. Mitandao, msikilizaji, internet sio tu chanzo kikubwa cha taarifa za kujenga, bali pia ni chanzo kikubwa cha hofu, uoga na aibu. Sasa wewe ndio unachagua upande upi unachagua kwa maisha yako. Mitandao ama internet sio tu chanzo kikubwa cha taarifa za kujenga, bali pia chanzo kikubwa cha hofu, uoga na aibu. Sasa wewe ndio unachagua upande upi unachagua kwa maisha yako. Ndio maana nasema kwamba kila wakati kwamba tamani ushawishi mkubwa kuliko jina kubwa. Persuasion breeds influence and that one leads to leadership. Influence is greater in this century. Tamani ushawishi mkubwa kuliko jina kubwa. Mimi ningependa sana niweze kuwashawishi watu wengi, ndio maana kauli mbiu yetu yana mafiga matatu, ukweli na burudani ndio kauli mbiu, na mafiga yetu matatu yale: kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Natamani niweze kukushawishi zaidi ya kuwa na jina kubwa. Ndio maana kila wakati nina kitu ambacho kinaitwa passion, commitment na discipline. Hivi ndio vitu ambavyo vimenibeba kwenye maisha yangu yote. Nina passion na kitu ambacho kinakifanya, nina commitment na kitu ambacho nakifanya, na vile vile nina discipline na kitu ambacho nakifanya. A progressive person learns from the past, does not live there. Live in the present time, does not accommodate. Anticipate the future, it does not wait. Is proactive and goes for it. Na kutakia kila laheri kwenye safari yako ya maisha. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.